Leo nakwenda kufundisha mada inayosema namna ya kuishi na mpenzi alie mbali. Kiukweli kabisa unaweza kuishi na mpenzi wako alie mbali. Ingawaje ni kazi, ni shida na ni ngumu pia kuishi na mpenzi alie mbali. Lakini pia ni rahisi sana kuishi na mpenzi wako alie mbali na wewe. Ila sasa swali linakuja, je, utawezaje? Mimi nakupa jibu hili wewe mwanaume na mwanamke ya kwamba utaweza pindi tu utakapofuata na kuelewa haya mambo nitakayokufundisha leo katika somo hili. Okay, mapenzi ya mbali ni magumu sana, lakini ni mazuri sana sana iwapo tu mtaweza kupendana, kuheshimiana na kuvumiliana pia kipindi ambacho mko mbali. Basi kama ndo hivyo, mkiwa karibu hamtoweza kuzurika wala kutenganishwa na kitu chochote kile. Hata hivyo, umbali hauwezi kuwa kikwazo kabisa kwenye mapenzi ya kweli. Hivyo basi, kama mna mapenzi ya kweli wote wawili, umbali hautoweza kuwatenganisha hata siku moja. Amini hivyo. Na kama mnapendana, mnavumiliana, mnaheshimiana vizuri, lazima penzi lenu litadumu hata kama mkiwa mbali kwa muda gani. Sasa mtafanyaje au utafanyaje wewe ambaye uko mbali na mpenzi wako jamani? Mnaweza kudumisha mapenzi yenu ya mbali endapo tu utafanya haya. Kwa hiyo hapa mbele kuna mambo mbalimbali nitayaelezea namna gani na jinsi gani utaweza kuishi na mpenzi wako alie mbali na wewe. Jambo la kwanza, mawasiliano ya mara kwa mara. Mawasiliano jamani ni nguzo muhimu sana baina ya wapendanao. Humfanya kila mtu kuhisi uwepo wa mwenza wake hata kama atakuwa mbali naye. Hivyo basi, kama una mpenzi wako alie mbali nawe, hakikisha unakuwa naye karibu kwa kumtumia ama SMS, email, kadi au simu. Lakini pia pindi unapowasiliana naye, hakikisha humkwazi mwenza wako kwa namna yoyote ile, yaani hamkwazani. Na hata kama mkikwazana, mjaribu kutatua hilo tatizo lililosababisha kikwazo ili kuendelea kuwa vizuri kabisa kutokana na huo umbali wenu. Na mkiweza kutatua na mkaendelea kuwasiliana mara kwa mara, penzi lenu litanawiri na kuendelea kuwa zuri kama mpo karibu vile. Jambo la pili, heshimu hisia zako. Mapenzi ya kweli jamani yametawaliwa na hisia kali ambazo ndizo huwafanya wapendanao kufikishana kwenye mambo fulani ya kimahaba na utamu. Pasipo hisia, hata uwe na ujuzi gani jamani au utundu wa kutosha, hutapata raha ya mapenzi kwa sababu huna hisia yoyote na mpenzi wako. Kama kweli unampenda kwa dhati mwenza wako na mmetengana kutokana na sababu mbalimbali, aidha za kimasomo ama za kazi, kwa hakika utakuwa tayari kumtunzia penzi lake hadi mtakapokutana tena kwa mara nyingine. Lakini pia uaminifu pekee ndio utakaokufanya uendelee kuwasiliana na mpenzi wako mara kwa mara. Kwa hiyo katika pointi hii au katika jambo hili jamani, uaminifu ndio kitu pekee katika mapenzi au katika mahusiano yoyote yale. Kwa hiyo jaribu kuwa mwaminifu hata kama uko mbali na mpenzi wako au na mwenza wako. Jambo la tatu, umbali isiwe kigezo kunyimana. Hapa sasa jamani, mpe mwandani wako raha kamili kama ilivyokuwa awali mlipokuwa pamoja. Bila shaka unajiuliza, je, inawezekanaje? Hii kitu inawezekana jamani. Hili linawezekana kwa kutumia njia yoyote ile ya mawasiliano. Mfano, kama nyote mna simu, jiandae vya kutosha, nikiwa na maana ya kwamba uhakikishe upo sehemu ambayo utakuwa huru kuongea na mwenza wako au na mpenzi wako ama kufanya chochote kitakachokuwa unahisi raha isiyo na kifani na kukufikisha kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro bila wewe kutarajia. Kwa hiyo inatakiwa umpe ule utamu utamu mwenza wako hata kama mko mbali jamani. Umbali sio kikwazo, mnaweza kupeana raha na utamu hata kwenye simu tu jamani. Kwa unaweza kutumia njia yoyote ile. Na haya ndiyo mambo ambayo unatakiwa uyafanye kama upo mbali na mwenza wako au na mpenzi wako, ili mapenzi yenu yaendelee kudumu na kuwa mazuri zaidi na zaidi milele na milele. Okay. Karibu tena katika Bright View kwa mengine zaidi na mada nzuri zaidi zenye mafunzo na zenye utamu utamu wote. Hivyo basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya Bright View, kulike, kushare ili wengine wajifunze na kukomenti pia kama una maoni au una swali lolote. Asanteni sana sana.